Sura ya 5 mstari wa kwanza, Biblia inasema wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo wachafu au pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na akijikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nani ina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Akuapisha kwa Mungu usinitese, kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Na akajibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Kawapa ruhusa wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia wakaeneza habari mjini na mashamba. Watu wakatoka walione lililotokea, wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile pepo. Wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani aliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao, kwamba awe pamoja naye. Hiyo ni sauti ya yule mwenye pepo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na tunaposoma taarifa hizi za mtumishi wa Mungu Marko, ni mtu ambaye alifanya kazi kubwa sana ya kuandika taarifa za Yesu. Katika mlolongo wa wanafunzi wa Yesu takuta Marko hajaandikwa. Alikuwa kijana mdogo sana, lakini alizipenda habari za Yesu.
Amen.
Na akili yake ilimtuma aandike vizuri taarifa za Bwana Yesu, na alikuwa anamwandika Yesu kama mtumishi mwaminifu katika nyumba ya baba yake. Unaweza ukaniongezea kidogo fundi mitambo hapo. Na alikuwa anaona maisha ya Yesu kwamba ni maisha ambayo hakuna mahali anakosea.
Amen.
Marko akamnena Yesu kama mtumishi mwaminifu katika nyumba ya baba yake. Una watoto wengi, wengine ni waaminifu, wengine sio waaminifu. Hata kuhesabu hela uwapatie watoto wote. Yuko mtoto unayejua anafanya kwa uaminifu.
Amen.
Hata duka huwezi kuachia watoto wote. Yuko mtoto mwaminifu unaweza kumwachia duka lako. Na anaonekana Yesu ni mtumishi mwaminifu katika nyumba ya baba yake.
Amen.
Na amejaribu kuelezea mtumishi wa Mungu Marko habari za Yesu wakati amefanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Na kuna wakati ambapo Alikuwa anafanya kazi ya huduma. Biblia inasema ya kwamba ilifika wakati akawaambia mitume au wanafunzi wake, tuvuke mpaka ng'ambo.
Amen.
Alikuwa anawalazimisha kwamba panahitajika kuvuka.
Amen.
Wapite baharini, wafanikiwe kuvuka mpaka ng'ambo.
Ndiyo.
Na kule ng'ambo kulikuwa kuna tatizo. Kule ng'ambo kulikuwa kuna tabu.
Amen.
Yesu akiwa ng'ambo nyingine anakiona kilio cha ng'ambo ya pili.
Ndiyo.
Alikuwa anayaona mateso yanayoendelea ng'ambo ya pili.
Amen. Ndiyo.
Yesu akawa anaona kwa namna mbalimbali.
Amen.
Alikuwa anaiona kazi ya mapepo kwenye ng'ambo ya mji ule.
Ndiyo. Amen.
Alikuwa anaona shida imewapata Watanzania.
Ndiyo. Amen.
Au walikuwa ni watu wa nchi ile.
Ndiyo.
Walikuwa ni Wagerasi. Amen.
Amen.
Walikuwa wanapata mateso.
Ndiyo.
Mateso ya Wagerasi huenda nafananishwa na mateso ya Tanzania.
Ndiyo. Ndiyo.
Ambayo tulizungumza hata jana ya kwamba dhambi ikikaa ndani ya mtu inampa mateso, inampa kutaabika.
Amen. Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Dhambi ina matokeo yake.
Amen.
Tunaposema magonjwa, tunaposema adha, tunaposema maumivu ya mwili yalianza kutokea baada ya mwanadamu kufanya dhambi.
Ndiyo. Amen.
Baada ya dhambi kilikuwa kinaandaliwa kifo mbele yake, lakini baada ya dhambi ilikuwa mili inaruhusiwa kuanza kuchakaa.
Amen. Amen.
Mwanadamu aliumbwa ni mzuri, hapakuwa na bakteria, hapakuwa na viini vya magonjwa, hapakuwa na virus yoyote.
Amen. Ndiyo.
Lakini leo utaangalia kwa daktari ameandika chronic disease, yani mwili ameupima, ameuona una magonjwa sugu.
Ndiyo.
Yenyewe sasa tiba imegoma, dawa zimekaa mwilini za kutosha, lakini hazijasababisha kubadilika.
Amen. Ndiyo. Amen.
Magonjwa yamekuja baada ya dhambi.
Ndiyo.
Bakteria wamekuja kushambulia miili yetu baada ya dhambi.
Ndiyo.
Malaria, Anopheles alitumwa kuleta malaria kwenye miili yetu baada ya dhambi. Bakteria zote za uharibifu kwenye mwili zilianza kuchakata, zikaruhusiwa baada ya Adamu kuruhusu dhambi kuingia.
Amen.
Dhambi na matokeo yake.
Ndiyo.
Ukisikia magonjwa ni mengi, foleni za kutosha na mstarini
Ndio.
Ndiyo.
kwa sababu ya dhambi.
Ndio.
Ndio maana nikataka tena kusema habari ya dhambi ya kwamba atakapoacha dhambi Mtanzania anaruhusu ukombozi kuingia ndani yake.
Amen.
Amina, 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 amina.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Tunanena habari ya magonjwa ambayo yanawatesa watu.
Yeah.
Ndiyo.
Hata hapa kuna watu wagonjwa, wana mateso.
Ndiyo. Ndiyo.
Bakteria zinakuja, zingine kwa ajili ya hali ya hewa.
Amen. Ndiyo.
Dhambi na haribu mpaka hali ya hewa inaanza kuleta magonjwa kwa watu.
Ndiyo. Amen.
Mwenzako akikohoa unafumba mdomo, unaogopa kuugua, maana shetani yupo kwenye kazi yake, naye pia anachota magonjwa haya anayapeleka upande wa pili.
Ndiyo. Amen. Amen.
Mengine huja usiku wa manane, na watu wanaendelea kuugua siku hadi siku.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakati ule ambapo nimeendelea kuhubiri habari njema, naendelea kumsema Yesu pale kijijini, watu walipinga kama unavyopinga, walidharau kama unavyodharau.
Amen. Ndiyo.
Siku ilipofika yule mama alipoenda kilabuni akanywa sawasawa, akanywa pombe.
Ndiyo. Ndiyo.
Alipokunywa pombe akaanza kuwatukana watu wengine.
Aha. Ndiyo.
Ukitukana wameumbiwa kulipa kisasi.
Ndiyo. Ndiyo.
Mzee mmoja akasema, umenitukana mimi, tutaona kesho.
Ndiyo.
Mama akasema, utaona nini wewe maskini mkubwa?
Aha.
Nitaona kitu. Akasema haya. Alipofika nyumbani tayari mwili ukaanza kunyong'onyea, mama kaanza kukosa nguvu, tayari kiti kaonekana hakiwezekani, labda alale.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakambeba, akili ikamtuma ya kwamba kuna watu wanahubiri habari ya uponyaji, usipowatafuta hao unakufa.
Ndiyo. Aha.
Wakati nakuja kuitwa, tunafika pale, yule mama Ameparalyze upande mmoja, haufanyi kazi, na mdomo wake umekufa upande mmoja, umebaki upande mmoja.
Ndiyo.
Kwa hiyo mume wake amemlaza kifuani pake, anahangaikia kumnywesha uji. Hali ni mbaya, magonjwa yameshazuka, yamekamata mwili. Nikasema mama, nimefika, lakini sharti la kwanza umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndio usalama wako. Utakapotubu dhambi zako na kuziacha, neema ya Bwana na uzima unashuka ndani yako.
Amen.
Wakati tumeomba Mungu na alianza kufunguliwa.
Ndiyo. Amen.
Kesho anasema yule mama sasa angalau anatoka hata nje, anatembea tembea.
Ndiyo.
Siku ya ibada alinyosha miguu akatembea tembea mpaka kanisani.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Leo ameshika Yesu, anaimba haleluya kanisani.
Amen. Ndiyo.
Tenza rohoni cha kutumaini sina, hakuna kingine cha kutumainia, ni jina la Yesu pekee. Ninayo habari njema jioni ya kwamba Yesu bado ni mponyaji, anaponya magonjwa hata dakika ya sasa. Sikuja na maji hapa wala sijabeba mafuta ya upako, ninalo jina la Yesu pekee. Nina upako wa kutosha, nina nguvu za kutosha. Sijabeba chumvi hapa wala sijabeba keki ya upako, nimebeba jina la Yesu Kristo. Lina nguvu ya kuponya, lina nguvu ya kutakasa, lina nguvu ya kuokoa. Ukiamini jina hilo pekee, limefungua na kuponya wengi. Wako hapa wanaimba, wengine walikuwa wamelazwa, wengine wako hapa Yesu aliwakuta wana matumbo anauma kila siku. Yesu aliwakuta wengine ni vichaa wakafunguliwa, wengine walikutwa wamelazwa hospitalini. Yesu alipofika akawafungua wakawa salama. Haleluya, haleluya. Ujue nilimkuta shangazi yuko hospitalini, nikamkuta na mama yake, nikamkuta na baba yake, nikamkuta na bibi yake. Yaani wodi limejaa watu. Mtoto ameacha shule, yupo amelazwa pale, dripu zinaingia. Wakati nafika naingia, ile kunitazama akageukia pembeni. Nikasema haya ni mapepo. Nikasema wazazi, nimemleta Yesu mzima mzima. Mtoto anainuka, mtoto anainuka, mtoto anainuka. Wakati tunafanya maombi, tunaomba Mungu, shetani akaanza kuzungumza hatua moja mpaka nyingine, anaeleza mlolongo wa uchawi ulioko kwenye ukoo. Nikasema wazee, msikie, Yesu yuko hapa. Sasa ni kumwamini Yesu, ni kufunguliwa.
Amen.
Ujue mtoto aliinuka kwenye kitanda, tukaanza kutalii kwenye wodi, tunaenda hivi tunarudi. Haleluya, haleluya.
Amen.
Yesu anafungua. Aliokoka mtoto siku ile, aliokoka mama yake siku ile, aliokoka bibi yake siku ile. Nikapata washirika watatu wanaingia kanisani. Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Mwokozi. Haleluya. Yule binti anamaliza la saba, sherehe ya juzijuzi, anasema hapa siwezi kula keki, msinise keki, nataka baba yangu wa kiroho aje nimlishe keki. Naona hakuna kinachoendelea hapa, maana alifunguliwa, alitoka wadini na nguvu ya uzima aliiona inakuja peupe. Tunazungumza habari za Yesu leo. Yesu bado anaponya, anaponya mkolango, anafungua mkolango. Yeye ni mwamba, akisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Nimemleta kama alivyo, aliyeponya wengi, yupo mkolango apate kufungua ndoa yako, ili aponye watoto wako, ili aponye wajukuu zako, yupo apate kukufungua. Anaita mfalme, mtumishi mwaminifu katika nyumba ya baba yake.
Amen. Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Yesu akasema kule ng'ambo kuna tatizo, tuvuke haraka Wakati wanaanza kuvuka, safari inaendelea, mapepo ya kule kwa Wagerasi yakashuka baharini na mizimu ikaja baharini, na yule mkuu wa wachawi, mwenyekiti wa wachawi wa Wagerasi akaja baharini, wakaanza kuitikisa bahari, wakatibua maji ya baharini, wakachafua bahari, ikachafuka ili Yesu asivuke. Wakati amelala usingizi, anaota njozi. Petro anahangaika, nini kinakwenda kutokea? Walipogundua kumwamsha Yesu, alipoinuka akanyosha mkono, majini akakimbia, mizimu ikakimbia, wachawi wakakimbia, waganga wakakimbia, wakaiachia bahari.